Tendea mambo makuu. Last week on Saturday ningepoteza maisha yangu, lakini Mungu akanipigania. Nilikuwa naenda kuchota maji, nilikuwa na ndoo, nikasema wacha niende nichote maji, kuna police station iko hapo karibu, wacha niende nichote maji. Kufika huko nikaona maaskari wakitoka nje wakikimbia, na mimi nikashangaa, kwani ni nini imetokea mahali ninaenda kuchota maji na maaskari wanatoka nje? Sasa mimi nikaendelea kuenda. Vile maaskari walitoka hivi na mimi ninaingia na ndoo, lakini ndoo yangu ilikuwa hapa. Nilikuwa nimeifunika tumbo hivi ndio niende kufanya nini? Kuchota maji. Sasa kidogo tu tena nikaona maaskari wakitoka nje, yaani wakirudi ndani. Na mimi ile kusupaa nikasema wacha niangalie ni nini imetendeka hapa nyuma, maaskari wanaenda tena wanarudi. Sasa kufika tu hivi nikapatana na hiyo gari. Hiyo gari ilikuwa inatembea hivi inakuja hivi. Sasa ikakuja straight na ilikuwa ina speed sana. Sasa mimi kenye niliona, nikaona kifo na macho. Nikasema wacha, yani ndani yangu kimawazo nikasema hapa nimekufa. Nikafunika macho na ile ndoo haikutoka hapa, nikaisikilia tu vizuri hivi, nikafunika macho. Hapo sasa nikasikia pa, kusikia hapo nao nilisikia, nikaanguka. Vile nilianguka na nikaamka, nikapata watu wamejaa wakiniuliza umeumia? Ah, mimi sijaumia, na yenyewe sikuumia. Kidogo tu nikapata kijana mwingine akileta hiyo ndoo. Kuangalia ndoo yangu ni mpya, ichapasuka. Mimi nikaenda nikachota maji, nikakuja na hiyo maji. Nikamaliza nini, kuna business nilifungua. Saa ile niko nje naenda naifungua. Nikapanguza hizo vitu nikamaliza. Sasa hapo ndio nikasikia hii mkono mmoja mpaka chini imegandana kabisa. Sikuambia mtu. Juu wakati watu walikuja wakaniuliza umeumia, nikamwambia sikuumia. Ikabidi nijitume peke yangu niende hospitali. Daktari akaniuliza uliumia wapi? Nikamwambia ni mkono. Hebu toa sweta. Kutoa, nikaona daktari ni kama nimeumia. Akaniambia enyewe nimeona kuna kitonda hapo. Nilikuwa nimeumia hii mkono hapa. Halafu hapa sikuona kama nimeumia kwa mgongo. Hata nitoe nguo hivi uangalie huwezi kubali kama ni mimi mwenye nimesimama hapa. Sasa akanipea painkiller, akaniambia enda tu kwa nyumba utapona. Kufika kwa nyumba nikashindwa kulala. Nikamwambia msichana mwingine tu niangalilie hapa nyuma. Akaniambia Gai, ni nini ilikugonga hapa? Na mimi nikastuka. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia si nimeona hapo umeumia sana. Sikurudi hospitali. Juu nimelala, nimeshindwa kuamka. Sasa mwili yote ni uchungu. Nikalala hiyo Saturday, Sunday. Kasema wacha tu nipigie pastor simu. Hata kutoa simu hivi, niilete hivi nifinye namba, hii mkono siwezi fanya hivi. Nikamwambia huyo msichana, namuita tu ni jirani, kuja. Hebu angalia namba Pastor Nairobi. Akaangalia hiyo namba, akamwambia piga. Akanipea. Pastor, Bwana asifiwe. Niliumia, sasa niko kwa nyumba, siwezi tembea, siwezi enda choo, niko kwa nyumba peke yangu. Naomba uniombee pastor. Nilitoka mbali. Pastor akaniambia wacha Mungu akupiganie, wacha nikuombee. Akaomba akamaliza. Alafu tena nikampigia simu nikamwambia pastor. Akaniambia tutakuombea. Nyewe pastor akaniambia nilienda nikampigia nikamwambia pastor, unajua nini? Nimeamka peke yangu, nimefika nje na nimerudi kwa nyumba, nimepona. Pastor akaniambia nilikuwa kanisani, tulikuombea, wacha Mungu akupiganie. Nikamwambia pastor, sasa nataka nikuje Nairobi. Ah, umepona kweli? Nimepona. Ndio hiyo nimesimama hapa, Mungu alinipigania nikapona. Lakini kitu nataka niwaambie, tembea na Mungu. Hata niliambia wenye walikuwa hapa weekdays, niliwaambia hivi, acha kukuja kanisani ili pastor akunenee. Mungu hakuji kwa watu, anakuja kwa mtu ambaye amemkiri.
Ukitembea na Mungu wakati wowote, jambo linaweza tokea. Kuweni tayari. Kama ukiwa kwa maombi, omba kama mwenye hataomba kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliambia pastor huwa natumia bundles ya 1000 ili ni na watch asubuhi, usiku nipitie. Ukiwa maombi hapa usiku, mimi niko online. Kazini niko online, naangalia mmefikia wapi na nina comment. Mungu alinihurumia mpaka nikakumbuka Pastor Zaburi 41, kuna maneno inasema hapo, maneno kali sana. Hiyo ndio ilipiti, Mungu akafanya nini? Akanisaidia, sikuumia, niko hai. Wacha Mungu awabariki. Ukitembea tembea na Mungu. Mungu ako kwa hii madhabahu. Wote mlioniombea, waombezi na waombea, viongozi na waombea. Kama kuna watu ninaombea, naanzia mchungaji na familia yake, halafu viongozi na waombea pamoja na ile kikundi ya maombi na kuanga hapa kuanzia Monday to Sunday, na waombea sana. Wacha Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi Bishop, last Sunday ulituombea mguu, mi mguu ilikuwa inaniuma na hapa, na nashukuru Mungu sana nimepona kabisa, sisikii uchungu.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Mary, nimeokoka. Nilikuwa nimefungua kazi, nilikuwa napanga kutoka asubuhi siuzi, lakini nikakuja nikaomba na Pastor Dorcas. Saa hii kazi iko sawa, biashara iko sawa, namshukuru Mungu.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Kasioka. Mi nashukuru Mungu, Thursday watoto wangu walienda graduation, ilikuwa huko Kasarani. Na mimi nilikuwa nimehusishwa na nikasema siendi, ni mtoto anaenda. Wakaenda. Kwenda hivi nasikia Charity alikuwa mtoto wa Charity. Kasioka, hebu tuombee, naona hii safari sio mzuri. Walikuwa na basa na watu nane. Nikamwambia hata hiyo kitu nasikia niombe, nikisema tu asante Mungu. Mimi nikaingia kwa makoti saa 6 hivi, nilisema ameni saa 8 nikiwa tu kwa nyumba. Nikarudi nikalala tena. Saa 9:30 wakanipigia simu. Gari imelala ni kama imelalishwa na mtu, hatuko tu kwa jamu hatujafika. Miguu iko wapi? Hapana, imelala na upande. Saidi ile iko watoto wako. Na saa hii mnatokea wapi? Ati hatujatoka, tuko ndani. Nikasema asante Mungu kwa sababu wanaongea, wacha niamini tu Mungu ametenda. Wakati gari iliinuliwa, watoto wangu wakiwa watatu ndio waliokuwa wa kwanza nje na hakuna mmoja aliumia. Wote ni wazima.
Aya. Hey, hey. Gari ilikuwa imeanguka. Iliangushwa na watu. Aje.
Walisukuma tu ikasimama juu ilikuwa imelala kama imelalishwa na mtu. Wakasimamisha. Penye ilisimamishwa ikaanza safari. Watoto wangu ndio walikuwa wa kwanza kutoka na hakuna mtoto aliumia.
Oh, amen, amen. Mungu awapiganie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nami namshukuru Mungu siku ya leo, ni kwa maana ametenda. Pastor, tulikuwa hapa juzi ukituanoint ni kwa ajili ya watoto wetu waliokuwa wanakalia mtihani. Mimi nilikuwa na mtoto alikuwa grade 9, ukatuanoint nikatoa dhabihu. Leo hii nimekuja kumshukuru Mungu ni kwa maana Mungu ametenda. Pastor, mtoto wangu amepewa chances 4 national schools.
4 national schools.
Yeah. Ni upon me sasa ninachanganyikiwa anaenda gani. Pastor, Mungu ametenda.
Baraka zinakuja mpaka unatakiwa aende wapi?
Amen.
Inamaanisha huyo mtoto amepita kupita mpaka akawa kipiti, amepita.
Amen.
4 national.
Schools.
Tunaongelea shule kama gani? Alliance, Mangu, Starehe, Elias International High School.
Amen.
Amen. Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi nataka kushukuru Mungu Baba kupitia kwa madhabahu, sababu kuna my sister yule nilikwambia ambaye ako nyumbani yule tulipoteza wazazi, so tukamwacha nyumbani awe kama yeye ndiye anaangalia boma. So akawa anakunywa pombe sana, anakunywa yani mpaka to an extent ambapo Nilijaribu kumwombea kufanya nini nini, ikawa sasa ikashindikana. So ikafika mahali mtu una give up. Tukarusha mikono tukasema sasa mahali imefikia, sababu sasa yeye ameamua kukunywa pombe, wacha tumwachilie afanye nini, wacha akunywe pombe. Ikawa sasa yeye ndiye anashikana wale mama wa kijiji akifanya vibarua hapo, hata shamba afanye sasa kwetu sasa afanye, anaacha hata shamba imelala. Ikawa anatembea tu kwa vibarua, akifanya vibarua, akimaliza anaweka pesa hapo, anashikana wale mama wa jioni, wanaingia kwa chang'aa, wanakunywa pombe hapo na my uncles, wanakunywa pombe hapo. Sasa anarudi kwa nyumba. So juzi vile nilikuwa naambia Mungu kwamba Mungu amuguze tu, Mungu amuguze tu, sababu ni mtu ambaye amekuwa ni mwombezi sana akiwa Mombasa. So juzi nikaona message WhatsApp akiniambia hi bro, nikamwambia hi, hi sis. Akaniambia, nikamwambia umeniamkia aje, kwani leo ulikuwa wapi? Akaniambia hapana, tumeshinda kesha. Nikacheka. So aliniambia tumeshinda kesha, nikacheka sababu nikamuuliza, ai, kwani ilikuwa kesha ya chang'aa ama kesha ya gani hiyo unamaanisha? Akaniambia hapana. Akaniambia bro, hajakuambia kuna brother yangu mwingine. Akaniambia mimi niliacha mambo nilikuwa nafanya, hata naona hii pombe hainisaidii kitu yoyote. Nilipata kanisa, akaenda kuna kanisa iko hapo inaitwa Deliverance iko hapo mto. Akaniambia mimi nimekuwa kesha, ni vile sijakuongelesha, nilikuwa naogopa kukuongelesha sababu sasa mmekuwa mkijua kama mimi ni mtu wa pombe. Sasa nilikuwa naona hata nikuongelesha utaona ni kama nikuogopa. Nikamwambia hapana, umefanya vizuri kuniambia. Sasa saa hizi vile tunaongea, aliingia hapo Deliverance, akafanyiwa nini deliverance hapo, ameokoka. Saa hizi yeye ndiye hata anaweza kuhubiria my brother akiwa na Catholic. Leo amenitext, akalea asubuhi amenitext akaniambia wanaenda church yeye na my brother na familia yake yote. So nashukuru Mungu sababu nimekuja kuamini kwamba Mungu anakuja wakati ambao umeachilia kitu yenye ulikuwa unaomba. Juu sisi tulikuwa tume give up, tukasema sasa huyu mtu wacha akunywe pombe, mahali ataona mahali itampeleka, impeleke hapo. So vile kila mtu alikuwa amemwachilia, ndio sasa Mungu akamuonekania. Sasa hizi hata mimi mwenyewe ninafurahia kwa roho yangu, nimebakisha wawili ambao bado wanakunywa pombe nao sana na ni madada. So hiyo kitu inaniuma, lakini naambia Mungu kwamba kama umeokoa huyu, umemuondoa kwa pombe, pia nao wawili wamebaki, bado utafanya vile vile umefanya huyu. Nashukuru Mungu sana, tuzidi kumtumainia Mungu sababu ile time ambao unafika kwamba unataka ku give up, ndio Mungu anatenda. Unakuja kurealize baadaye kwamba Mungu ametenda hii jambo wakati nilikuwa nataka ku give up. Hiyo inamaanisha nini? Kwamba tusi give up katika maombi. Obvious, Mungu anatokea wakati ambao una give up. Ile time una give up, ulikuwa unasimama hapo unaomba, ukiondoka hivi ndio unapata Mungu amekuja, akipata huko anapita tu anaenda. Nashukuru sana na wacha Mungu awabariki. Asante.
Amen. Pigie makofi mazuri lakini. Tusimame kwa miguu yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya. Oh, sikukuona hapa mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi niko na ushuhuda. Nilikuja hapa Tuesday kwa huduma, nikapata Pastor Dorcas. Nikapata laini ni kubwa, lakini nilikuwa na haraka na maana hatupitangi mtu hapa, hakuna mtu special hapa. Ilibidi nikaongoje yule alikuwa kwa kiti, nikapinduka tu kidogo. Kamwambia nene neno moja. Kuna pesa nilikuwa nahitaji hiyo Tuesday. Nashukuru Mungu maana Tuesday jioni nilipata hizo pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Unasikia aje?
Raha. Sikia raha.
Amen.
Ushuhuda ingine ni kuhusu fungu la kumi. Nimekuwa nikiibia Mungu fungu la kumi.
Ah, sema hiyo sema sasa hiyo sema. Hiyo itabidi nikupe nafasi useme, sema tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naibia Mungu fungu la kumi.
Umpe sauti.
Lakini nilikuwa na sababu fulani. Nilikuja nikaelezea bishop, lakini akaniambia vile nafanya. Sijakuwa mwaminifu kwa sababu ya 1 2 3. Vile alinifanyia ni kidogo tu, nimeanza kukua mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo nimeanza kuona Mungu amefungua kupitia fungu la kumi. Kuna tuvitu twangu huwa nauza. Sasa kuna zingine zilikuwa zimekaa hakuna mtu anauliza. Ni kama hata vumbi imekuja. Nimeanza kuona Mungu, mtu anakuja ndiye ananikumbusha hizo vitu. Ananiambia nataka ile kitu. Nikiangalia sijui niliuza miaka ngapi. Na ndio anaitisha. Kwa hivyo nimeona Mungu kupitia fungu la kumi. Tutoe fungu la kumi. Bwana awabariki.
Amen. Yaani vitu zenye zimekaa kwa duka miaka hazijawahi ulizwa ndio zinauliziwa. Mungu ni mwaminifu. Tusimame kwa miguu yetu. Mama, Mungu akupe haja ya moyo wako.